Leo tuko katika mlango wa 49 wa kitabu cha Isaya na mlango wa 49 huu una mistari mingi kiasi, una mistari jumla iko 26. Kwa hiyo tutaenda haraka kidogo na mingi ina ujumbe mwingi mzito mzito kwa kweli. Sura hii ya 49 ni nakumbuka kitabu cha Isaya kwamba kilivyogeuka kuanzia sura ya 40 kikaanza kuongelea wokovu wa Mungu, na ndicho kilichokuwa kina sura ya 40 ndo pale ambapo kuna unabii, maneno ya Yesu aliyosema Roho wa Bwana yu juu yangu. Anaposema sauti ya mtu iliaye nyikani. Tuyasome yale maneno sura ya 40 tukumbuke kidogo ili kusudi yale maneno maarufu pale anasema sauti ya mtu iliaye nyikani, sura ya 40 mstari wa 3. Anasema sikiliza, ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kila kilima kitashushwa. Haya maandiko yanapatikana katika Injili. Injili yanapatikana katika Luka mlango ule wa kwanza na mstari wa 76. Ni sura ya 40 na kuendelea mpaka tutakapomaliza sura ya 66 kama unakumbuka, ni wokovu wa Mungu. Mungu anaongelea wokovu, wakati mwingine anaongelea wokovu, sehemu kubwa ya wokovu anayoongelea ni wokovu wa roho. Ni ujio wa Yesu Kristo. Unajua Wayahudi mpaka wanamua Yesu walikuwa wanajua vizuri kabisa kwamba atakuja na mpaka Pilato aliuliza akasema Kristo atazaliwa wapi? Wakasema atazaliwa Bethlehem, mji aliokaa Daudi. Kwa hiyo walikuwa wanajua vizuri na walifanya kitu walichokuwa nakijua kabisa, hawakubahatisha. Kwa hiyo walikuwa wanasoma hivi vitabu. Atukuzwe Yesu. Kwa hiyo sasa sura zilizofuata kuanzia 41, 42 Mungu kwanza alianza kwa anaonyesha ukuu wake. Unajua leo hii watu Mungu amekuwa kama yumo tu mdomoni. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini hakuna anayekumbuka hakuna anayekumbuka tabia ya Mungu. Mungu ni mtakatifu, hapendi dhambi. Mungu anapenda watu wote waufikirie wokovu. Mungu anapenda maisha yenye mipaka. Lakini leo hii kila mtu anapenda kumweka Mungu mdomoni, lakini katika hali ya kawaida Mungu amefanywa si chochote si lolote. Amina. Kwa hiyo katika hizi sura zilizofuata 41, 42, 43 na hata hapa mpaka hapa tulipokuwa tumefika 46, 47, 48, Mungu amekuwa anaonyesha ukuu wake. Sasa kwenye sura ya 49 katika wokovu, ili kusudi mtu akuokoe, si mtu mwenye nguvu. Uwezo aweza kaja Mungu akaanza kuonyesha nguvu zake. Akasema mimi niliyanena mambo hayajatokea. Tusome kwa mfano sura ya 48 nyuma kidogo ya pale tulipo hapa tulipo leo. Kwa mfano anasema 48 mstari wa 4 anasema kwa sababu nalijua ya kuwa wewe umu kaidi na shingo yako ni shingo ya chuma na kipaji cha uso wako ni shaba, basi nimekuonyesha tangu zamani kabla hajatokea na alikuonyesha usije ukasema sanamu yangu imetenda haya. Yaani usije ukajivuna vuna ukasema mimi nilikuwa najua bwana. Nimetabiri nilijua mvua itanyesha. Kuna utabiri wa hali ya hewa. Kimsingi sio vitu vya kimungu hivi. Unaweza kusema ni sayansi, lakini kimsingi sio sayansi. Hata kama ni sayansi, sayansi nyingine zinampinga Mungu. Kwa mfano sayansi inayosema kwamba mwanadamu ametokana na nyani ni sayansi ya uongo. Lakini ndio inayofundishwa mashuleni, ndio inafundishwa vyuoni. Kwa hiyo hata hayo mengine, Mungu anasema kitu chochote kitakachokuja kesho ni changu. Biblia inasema katika Mathayo 6:34. Leo tunakosea sana hilo eneo. Anasema usifikirie kesho, kesho sio ya kwako. Kesho itajifikiria yenyewe. Usipange sana mambo ya baadaye sana kwamba labda ndani ya miaka 10 nitakuwa. Unajua kama utakuwepo. Unajua Mungu anataka watu ambao wanaenda kwa imani. Unaweza kusema kwa imani yangu nitaishi miaka 100, lakini sicho Biblia inachosema. Imani yetu lazima ijengwe katika neno la Mungu. Na mtu ambaye hasomi neno la Mungu. Leo tuko kwenye sura ya 49. Ni makanisa mangapi ambayo yanasoma sura ya 49?
Wakawa wameanzia sura ya kwanza na ya pili na ya tatu, mlango wa 49 wa Isaya. Alafu kesho anasema kwamba nina imani. Imani ya Mungu imejengwa katika neno lake. Ukileta imani zako zile ni hisia tu. Anakuambia nina imani nitafanya hiki. Zile ni hisia. Imeandikwa wapi? Ukisoma katika kitabu cha Nehemia na Ezra walikuwa wamewekewa kama nia za kutimiza, malengo ya kutimiza, lakini yale malengo waliyatimiza kwa imani kwa sababu Mungu ndiye aliyekuwa amewatuma. Anasema nendeni mkaujenge mji wa Yerusalemu. Nendeni mkalijenge tena hekalu la Yerusalemu. Atukuzwe Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tumtumainie Mungu na tumpe nafasi yake. Leo hii watu wanatembea na vitu tu, anaweza kawa ana picha ya mhubiri fulani ndo anaona ndo mlinzi wake kwenye gari yake. Unaona amemweka pale. Ni kumuinua mwanadamu. Na Mungu hatujui sura yake. Kwa hiyo huhitaji kuweka picha. Anasema usitengeneze sanamu ya kitu chochote kilichoko duniani. Hapo ni wanadamu na miti na mimea. Kilichoko mbinguni huyo ni Mungu. Kilichoko chini ya maji. Leo hii ukienda sehemu nyingine utakuta samaki, ndege na nini ndo wameiweka kama ndo alama sijui ya sijui Roho Mtakatifu sijui na nini. Kuna imani nyingi nyingi, nyingine zimeingia mpaka actually ziko makanisani zaidi kuliko duniani. Amina. Kwa hiyo ilikuwa ni kama sehemu ya utangulizi. Sasa kuingia katika sura 49, sura hii sehemu kubwa inaonyesha mhubiri au mbeba injili ya Mungu. Mbeba injili ya Mungu. Mungu anasema nitakulinda, nitakutumainia, nitakutuma ukalete nuru katika mataifa, katika umrudishe Yakobo katika nafasi yake. Tusome yale maandiko. Anasema, anaanza mstari wa kwanza anasema, sikiliza enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Mtu anaweza kusema sasa visiwa vinasikiliza. Mtu anaweza kutoka kusema jamani mimi naongea na Tanzania. Tanzania haisikii. Unaposema eneo unakuwa unaongelea watu walioko mle. Visiwa, watu walio katika vile visiwa. Anasema Bwana ameniita. Actually ukiangalia huyu ni Isaya mwenyewe. Isaya alikuwa mhubiri mkubwa wa Mungu. Ameandika katika vitabu vikubwa kabisa, ni hichi kitabu makanisa hayajui. Yesu muda mwingi alikuwa anarejelea kama alivyosema Nabii Isaya. Je, hamjapata kusoma? Leo hii unauliza makanisa, tunatoka hapa tunaanza kuhubiri vitu vya tunavyoviona juu kwa juu. Yesu hakufanya hivyo, alikuwa anasema imeandikwaje? Unaifafanuaje sheria? Musa alisema nini? Anasema ninyi, anawaambia Wayahudi na Mafarisayo. Mafarisayo wapo duniani. Anasema kama mngeniamini mimi, kama mngekuwa mnamwamini Musa, mngeniamini na mimi kwa sababu Musa alisema habari zangu. Agano la Kale lote, vile vitabu 39 vyote, kila kitabu ndani yake vinaongelea ujio wa Yesu Kristo kwa namna moja au nyingine. Of course vitabu vingine vinasema sana. Kwa mfano Isaya inamtaja mpaka jina. Isaya inamtaja mpaka jina. Hem tulisome pale Isaya 7. Isaya 7:14. Isaya 7 inamtaja mpaka jina. Mtu anasema sasa sisi hatusomi hicho kitabu. Hamkisomi wakati ndicho kinachomtaja mkombozi wako. Yesu mwenyewe anasema, je, hamkupata kusoma? Mstari wa 14 anasema kwa hiyo Bwana mwenyewe, mstari wa 14 Isaya 7 anasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye ataita jina lake Imanueli. Miaka mingi sana, kama miaka 700. Yesu anasema hilo na Mungu anasema hilo nalo nimelisema, msije mkasema kwamba tulijua tutamleta wenyewe. Leo hii watu sasa hivi kuna maroboti yanatengenezwa, nilikuwa nashangaa jana. Of course tumekuwa tunaona yale maroboti. Sasa hivi kuna roboti maarufu inaitwa Sophia. Sawa. Na sasa hivi mpango ni ndo jana nilikuwa nasoma kwamba kufikia ndani ya miaka 10 tu, mwaka 2030, miaka 10 kuanzia sasa kwa wastani.
Anasema karibu asilimia 38 ya kazi zitakuwa zinafanywa na maroboti. Watu watakuwa wanaoa maroboti, watakuwa wanaolewa na maroboti. Japani sasa hivi wanafanya. Ama katika hatua fulani za mwanzo za majaribio. Sasa inaonekana ni maendeleo, lakini ni matendo ya mashetani kuonyesha kwamba shetani naye ana uwezo wa kuumba. Ndio ushindani wa mpaka sasa uhai wote unatengenezwa na Mungu. Mpaka sasa Mungu mmoja. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tulisoma juzi kwenye Mithali. Anasema hakuna kazi ambayo Mungu Baba alifanya bila kuwepo stadi wa kazi Yesu Kristo. Amin. Kwa hiyo unaona na hilo nalo. Turudi kwenye sura ya 49 ili kusudi tuende haraka. Ina mambo mengi ya kuchambua kwa pamoja hapa. Anasema mstari wa 49, amini sura ya 49 mstari wa pili anasema okay, sura ya kwanza tu kabla tusogee kidogo. Anasema tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali na Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Hii unachosema inamhusu na Yesu vile vile. Tumeona kuona toka tumboni hata kabla hajaingia tumboni katika mwili. Yesu alikuwepo katika nguvu ya Mungu kama roho wa Mungu kabla Maria hajaumbwa. Lakini alipokuja, na hii ni kipimo kinachoonyesha kwamba tuna sehemu mbili. Na sehemu hizi zote ziko tofauti. Tuna mwili na roho. Ndani ya mwili kuna vitu vidogo vidogo, kwa mfano kuna akili, kuna nini nini, ni viungo tu, kama ambapo mwili unaweza kuwa na mifupa, misuli, wakati kwenye akili ndio ubongo. Lakini vyote ni mwili ule. Alafu kuna roho. Kwa hiyo roho wa Mungu, roho wa Yesu alikuwepo tangu milele. Biblia inasema hakuwahi kuzaliwa, hakuwa na mwanzo wala hakuwa na mwisho, lakini alipokuja kuzaliwa katika kupata mwili sasa, ndipo akazaliwa na bikira. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, anasema amenitaja jina langu tangu tumboni mwa mama yangu. Mstari unaofuata, naye amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israel, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Turuke mbele kidogo tusome mstari wa 5, sio mbali sana hapo. Anasema na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana. Huu mstari wa 5 umekosewa kidogo. Nikipata nafasi nitausoma kwenye King James, lakini kuna ujumbe ule ule. Tunaona kwamba hii habari ya mtu kujulikana kabla ya kuumbwa katika tumbo la mama yake tumeiona mara nyingi sana katika kitabu cha Isaya. Na tumeiona katika sehemu tofauti tofauti. Hebu tujikumbushe kidogo tulipoona hizo habari. Tujikumbushe kidogo tulipoona hizo habari. Hebu twende mbele tusome Galatia 1:5. Twende kwenye Agano Jipya. Galatia 1:15, samahani. Galatia, kitabu cha Wagalatia mlango wa kwanza 15 Galatia anasema, Biblia inasema Galatia 1:15 Biblia inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Unaona kwamba mtu anaanza kuwa kwenye mipango ya Mungu, sehemu nyingine anasema kabla ya kuwekwa katika tumbo la mama yake, si ndio? Sehemu nyingine anasema tangu tumboni mwa mama yake. Yaani ni sio wakati mtu amezaliwa, sio wakati mtu ameshakuwa kijana au amekuwa mtu mzima. Of course katika umri wowote ule Mungu analeta maono yake na kazi zake anaziweka mikononi mwetu, katika njia zetu, katika utendaji wetu, katika maisha yetu. Lakini Mungu anakuwa na mipango na mwanadamu tangu tumboni kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia wakati mwingine. Sasa tujiulize swali. Leo hii Turudi pale pale. Leo hii utoaji wa mimba, kuua watoto matumboni imekuwa sasa ni kama fashion. Hem, tuulizane, watoto wanaouawa matumboni mwa mama zao na watu wanaouawa labda na majambazi au wanaouawa labda na magonjwa kama yoyote ile, labda kuhara. Ni wapi wanaouawa wengi zaidi? Matumboni. Na siku ya 18 mpaka siku ya 21 baada ya mtoto kuumbwa tumboni, anakuwa bado si chochote haonekani, damu inaanza kutengenezwa. Damu ya mwanadamu. Kwa hiyo huyo mtoto anayetolewa hatua yoyote ile ya tumboni mwa mama yake, tayari Mungu anamhesabu kwamba amemwaga damu. Twende tusome katika kitabu cha Kutoka. Tusome Kutoka mlango ule wa 21. Tutaenda haraka kidogo. Kutoka 21 tuanzie mstari ule wa 22. Kutoka 21 22. Biblia inasema, tuone Mungu anasema nini kuhusu kumwaga damu au kuua mtoto katika tumbo la mama yake. Anasema hivi: watu waume wakiteta, actually kusoma kwenye Biblia King James, wakigombana au wakishindana, wakamuumiza mwanamke mwenye mimba hata akaharibu mimba. Unaona kwamba mimba inaharibikia tumboni. Tena kwa bahati mbaya, hawa watu walikuwa hawapigani na huyu mwanamke, si ndio? Tena yasiwe madhara zaidi, sharti atatozwa mali kama atakavyomwandikia mmewe huyo mwanamke. Atalipa kama hao waamuzi watakavyosema. Tusome na 23 kusudi tutafakari pamoja. Anasema mstari wa 23 anasema, lakini kwamba pana madhara zaidi, ndipo utatoa uhai, utatoza uhai kwa uhai, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kuteketezwa kwa kuteketeza, kuteketeza kwa kuteketeza, jeraha kwa jeraha, chubuko kwa ajili ya chubuko. Mungu anafanya kisasi cha mimba iliyoharibiwa na watu kwa bahati mbaya. Anasema kama ni jicho kwa jicho, kama yani ni kisasi kwa kisasi. Kama amekufa mfanyie kama ile mimba na wale watu waue. Tunataka kuamini kwamba hawa watu walio kwa bahati mbaya walikuwa wanagombana wakamuumiza mwanamke mwenye mimba. Mungu akasema hawa watu wauawe. Tunadhani kwamba huyu anayeamua mwenyewe kwenda kuitoa atakuwa yuko salama? Hapana, huyu anahukumiwa sana. Huyu anahukumiwa sana. Unaweza kusema sasa ni unamsema nani? Ninaisema nchi. Unajua dhambi ya utoaji wa mimba ni miongoni mwa dhambi zinazomuudhi Mungu. Mungu anasema Mungu huwatendea haki wale wasio na nguvu, wasio na sauti. Yaani kwa mfano ukienda ukimfanyia ukimuumiza mtoto ni tofauti na kumuumiza mtu mzima ambaye anaweza hata akakulipa yeye mwenyewe. Mungu huwajali wasio, Mungu huwainua wanyonge, Mungu huwajali wanyonge. Kwa hiyo dhambi hii huwa dhambi kama hizo na madhambi mengine ya uchafu, uzinzi, uasherati na nini. Haya madhambi Mungu huwa hamhukumu peke yake yule mtu aliyeitenda. Mungu huhukumu pia na nchi. Anasema hii nchi imejaa damu. Kwa mfano wana wa Israeli kuna wakati walikuwa wanatoa watoto wao, wanawaua, wanawatoa kama kafara. Hivyo vitu unavyosikia vinafanyika leo kwamba watu wanatoa kafara na kupata utajiri, ilifanyika. Hakuna jambo jipya chini ya jua, Biblia inasema. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Ilikuwepo tangu kuwepo kwa mwanadamu, tangu kwenye anguko la mwanadamu. Mungu alikuwa anachukua uamuzi, labda anawapeleka katika nchi ya utumwa kwa sababu wote wametenda dhambi. Yaani unakuta na wale ambao hawajatenda. Kwa lugha nyingine, sisi ambao yamkini wewe hujatenda, kama hukemei Mungu anakuona kwamba na wewe ni mwenye kosa. Makanisa na wanaofanya ni Wakristo zaidi.
Wanaofanya ni Wakristo zaidi. Kwa hiyo tulione hilo kama ni jambo zito kwa Mungu. Hem, tusome Ezekiel 23:37. Tuone Mungu anasema nini kuhusu Ezekiel mlango ule wa 23 kuhusu watoto wanaouawa katika matumbo ya mama yao. Unaweza sema sasa mbona umeisema tena? Nimeisema tena kwa sababu nimeikuta kwenye Biblia. Kama kuna jambo ambalo Mungu analiongelea sura moja na sura inayofuata na sura inayofuata, huwezi. Leo tulikuwa tusome sura 49. Kwa hiyo sikuwa nimepanga kwamba nitahubiri chochote zaidi ya hapo. Nimehubiri kile kitu ambacho kiko kwenye sura ya siku hiyo. Kwa hiyo chochote kitakachokuwepo wiki ijayo kwenye sura 50, kama ni utoaji wa mimba nitausema tena kama itakuwa hivi. Kwa hiyo tusome Ezekiel 23 mstari ule wa 37, Biblia inasema hivi. Anasema maana wamezini na damu imo mikononi mwao, nao wamezini na vinyago vyao, tena wana wao walionizalia wamewapitisha katika moto ili waliwe nao. Okay? Kwa hiyo unaona kwamba haya matendo kwanza yanaunganishwa na uzinifu na kutoa kafara. Na anasema wanadamu katika mikono yao, wanadamu katika mikono yao. Kwa hiyo unaona kwamba ni matendo ambayo leo hii makanisa yako kimya. Yako busy yanahubiri mafanikio. Yako busy yanahubiri miujiza. Makanisa yako busy yanahubiri nani? Uponyaji. Sijui uponyaji wa kitu fulani, magonjwa fulani. Yako busy yanahubiri vitu vingine vyovyote ambavyo havipo katika mipango ya Mungu, ni mipango ya wanadamu. Biblia inasema watu hawa wana anasema twende pale tusome ile mstari. Tusome katika kitabu cha tusome katika Mathayo actually. Mathayo mlango ule wa 13. Mlango wa 13 Mathayo, Biblia inasema mstari ule wa watu upate moja kwa moja. Okay, twende Mathayo 15 kwanza. Tusome Mathayo 15. Mathayo 15 mstari wa 8. Anasema hivi. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mtu hajawahi kusoma Isaya sura ya kwanza mpaka sura ya 66. Alafu wanafika pale kanatafuta kwa mstari fulani kamoja kama vinajulikana vimistari vile vinavyohubiriwa pale. Yeremia 33:33. Najua mawazo nayo kuanzia. Sijui Yohana wa kwanza 1 nataka ufanikiwe sawa sana tu. Ni kweli ni mistari ya Mungu. Lakini angalia dhambi ya uuaji wa watoto matumboni, Mungu anasema sura kwa sura. Hii tumeiona kwenye sura ya 48. Tunaikuta kwenye sura ya 49. Na mwingine tunaikuta kwenye sura ya 50. Unaikuta kila sehemu, inaonyesha ni Mungu ameliongelea hilo jambo mara nyingi kiasi gani. Tuendelee mbele. Lakini pia tunaona kwamba Mungu pamoja na kutuita kutoka katika matumbo ya mama zetu, wewe na mimi na mwingine yote ambaye ataisikia sauti ya Mungu na kufanya kazi yake, anasema ameweka kinywani. Amesema tusome pana, anasema naye akanifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Huyu mtu anahubiri maneno malaini laini.
Hapana.
Unadhani amechukua upanga kabisa ule wa chuma akaweka kwenye kinywa cha huyu mtu? Upanga mkali Biblia inamaanisha kwamba ni neno la Mungu.
Amina.
Twende katika kitabu cha Waebrania.
Waebrania tuangalie Mungu anaposema upanga anakuwa anamaanisha nini? Waebrania mlango ule wa 4 mstari ule wa 12 Biblia inasema hivi. Waebrania 4:12 Biblia inasema hivi. Waebrania 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unajua tukitaka kujua mioyo yetu, unajua moyo wa mwanadamu pia umeficha uovu. Weka neno la Mungu, ule uovu utafufuka, utatoka, utaondoka. Lakini turudi pale pale. Anasema kwamba neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Leo hii watu wanataka kuenda kwenye makanisa wasikie maneno matamu matamu. Upanga ni mtamu? Hapana. Haya maneno ya Isaya anayosema sio malaini, ni maneno makali. Hem, tuende katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo tuone upanga Mungu anaosema. Na ndilo neno tunalotakiwa kubeba. Ukiona mtu amekuja na injili ya vimaneno dhaifu dhaifu na kusifu sifu na nini, hayo ni mafundisho ya wanadamu, sio ya Yesu Kristo. Anaitwa kwa jina la Mungu lakini si kwa haki. Tuliona katika sura ya 48 wiki iliyopita. Anasema hawa watu wanaitwa kwa jina langu lakini sio kwa haki, sio kwa haki. Wanaitwa tu wa Kristo lakini ni wachafu kuliko dunia. Kama Wakristo wangekuwa wasafi kama dunia angalau kiasi cha ukimwi. Tunaotoaga mfano huu mara nyingi na tutautoa sana. Kwa sababu ukimwi mpaka ukimwi utakapoisha Tanzania na utaacha kutoa mfano. Kutakuwa kumekuja kitu kingine. Kiasi cha ukimwi ni mwingi zaidi ya 10% katika mikoa ya Injili. Ni indicator nzuri, ni kipimo kizuri cha kuonyesha uchafu wa kanisa. Watu wanajifurahisha, wanasema tumeenda kumwabudu Mungu, lakini nasema wanasikiliza maagizo ya wanadamu. Hawataki kumsikiliza Isaya. Hawataki kumsikiliza Yeremia. Mimi naamini wewe ulioko hapa, tunapenda sana kusikiliza maneno ya Mungu. Hata kama yanachoma. Penda kusikiliza maneno ya Mungu. Hata kama yanachoma. Ni sawa na mtu anaenda hospitalini, anajipu, anataka watu labda wali kune kune tu, waliguseguse afu weke kidawa aondoke na usaa ndani. Hapana. Dhambi ni mbaya kuliko jipu. Dhambi inaua. Dhambi ikichukua inaanza tamaa, tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, dhambi ikichukua mimba inazaa mauti. Leo hii mtu mmoja alimuuliza Yesu katika Luka 13 mstari wa 27 pale nadhani. Anasema je, ni wachache wanaookolewa? Akasema jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Watu wanaookolewa ni wachache, wanaomtafuta ni Mungu ni wengi. Leo hii kumuuliza mtu ambaye hamuamini Mungu Tanzania ni wachache mno. Lakini Biblia inasema wanaookolewa ni wachache kwa sababu sio wa Mungu, wanasikia sauti ya mwanadamu. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma katika Ufunuo, turudi tuende tumalizie tufike pale tulipokuwa tunasoma. Some Ufunuo 19 mstari wa 15 anasema hivi, kwa habari ya neno la Mungu ambalo linatakiwa liwe kama upanga. Anasema mstari wa 15 Ufunuo 19 anasema na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Mungu hii huyo ni Yesu Kristo. Ukisoma sura ya 10 mstari wa 11 nyuma kidogo hapo tuko 15 Ufunuo 19 anasema ujio wa Yesu Kristo mara ya pili atakuja na upanga kinywani mwake ambao ndo neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio litakalo kuja kuhukumu. Anasema okay, wewe nilikwambia kwamba muamini Yesu Kristo, wewe umejitumainia wewe, ingia katika moto wa jehanamu. Hukumu. Anasema vitabu vitafunguliwa, Biblia hizi. Vitabu 66 na kitabu cha uzima kitafunguliwa. Ndio neno la Mungu, ndio upanga. Turudi katika sura ya 49 tulipokuwa ya Isaya ya leo. Mbali na kuifananisha neno la Mungu na upanga, neno la Mungu analifananisha pia na mishale.
Anasema katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Kwanza anasema kwamba ukiwa unapeleka neno la Mungu, utakutana na nguvu za mashetani. Utakutana na wanadamu wasiotaka kusikia sauti ya Mungu. Lakini anasema atatuhifadhi na kutusitiri. Anasema mstari ule, yani mwanzoni hatujaenda mbali sana. Naye amefanya kuwa mshale ngoja tusome. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake amenificha. Mshale uliosuguliwa maana yake, hem tuangalie watu ambao mnazoefu na silaha. Ukiwa una mshale au mkuki, utauacha tu uwe butu? Ukiusugua sio unafanya kazi vizuri unachoma. Ndo anasema mhubiri. Na mtu anayehubiri neno la Mungu, mtu anayepeleka maneno ya Mungu. Kabla hatujalisoma sana hii sura sana, turudi kwenye Isaya. Isaya tusome Isaya, tuende kwenye 20, twende 30. Isaya 30. Twende Isaya 30. Anasema hivi. Mstari wa 9. Isaya 30:9 anasema hivi. Anasema kwa maana watu hawa ni waasi, ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Leo hii watu hawataki kuisikia sheria ya Bwana. Period. Ukiwaambia kwamba utoaji wa mimba ni kumwaga damu na Mungu anaihukumu nchi yote pamoja na huyo mwenyewe na hao wenyewe. Anasema hapana, hiyo sitaki kuisikia. Hiyo sio kweli. Anasema watoto hawa hawataki kuisikia sheria ya Mungu. Nilikuwa naenda mbele mstari wa 10. Anasema tuko hiyo ni Isaya 30:10. Anasema hivi: wawaambiao waonaji msione na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Watu wanataka waambiwe maneno yanayodanganywa. Wanataka waambiwe kwamba wasiambie chochote kuhusu dhambi. Dhambi tuliona ni jipu, ni usaha. Sehemu nyingine dhambi inaitwa chachu. Ukiacha kipande cha dhambi hukuti hicho hicho kinajiongeza, kinapanuka. Anasema jihadharini na chachu ya Wafarisayo, dhambi ya unafiki. Na sehemu nyingine anasema iondoeni ile chachu ya kale ambayo ndiyo dhambi, ambayo ndio utu wa kale. Anasema vaeni utu mpya. Sasa watu hawataki kuambiwa dhambi, hawataki kusikia sheria ya Mungu. Sio wewe na mimi najua.
Amen.
Mimi na wewe tuko tofauti. Unaweza kusema sasa mmejisifu. Paulo anasema hebu niacheni nijisifu ngaa kidogo. Ngoja na sisi tujisifu japo kidogo. Lakini vile vile iwe kidogo sio sana. Mwanadamu hatakiwi kujisifu mbele za Mungu. Nasema iwe ni kidogo tu. Hatutaki kusikia sheria ya Mungu. Tuhubirini maneno yanayodanganya danganya. Unaweza kusema kwamba okay, labda ni Isaya. Mbona uko kwenye Isaya? Tusome katika Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mlango ule wa 4, mlango maarufu sana. Timotheo wa pili 4. Biblia inasema mstari ule wa Timotheo wa pili 4 mstari ule wa 3. Anasema hivi: maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie sauti, wasiyasikie yaliyo kweli. Ukitaka kujua kwamba hawa ni walimu wa makundi makundi, ni usikilize wale walimu makundi makundi wanachokihubiri. Wanalihubiri neno la Mungu au wanahubiri vitu vya dunia? Wanahubiri tamaa za watu wenyewe. Mtu anapokuja nataka ni mambo ya utajiri, wanakuwa wanajua. Wanahubiri hivyo. Na ndio sababu leo hii ukienda katika makanisa mafundisho ni aina moja tu. Yaani unaweza ukajua kabisa hata kabla hujaingia kitakachohubiriwa siku hiyo. Hayazidi matano. Ni Mungu atakuonekania, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Alafu baadaye kuna uponyaji, ni hapo tu. Lakini Biblia ni pana. Biblia ina vitabu. Biblia inasema tuseme Biblia ina vitabu 66. Ina sura 1138 na mistari 33,000 na kitu. Yote ni sauti ya Biblia inasema kila neno lina pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Inakuwaje watu wanafundisha Yeremia 33 na Yeremia 29:11 peke yake? Kwa nini makanisa yote yanakuwa anajua hiyo? Kwa nini wasifundishe Isaya 1? Ngoja twende pale kidogo. Kwa sababu tunajua Isaya tumeisoma. Kwa nini wasifundishe Isaya 1? Kwa nini wasifundishe Isaya 1:15 kwa mfano? Waseme hivi. Kwa nini wasifundishe? Hawawezi kaifundisha. Kwa nini wasifundishe? Inayosema nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, na muombapo maombi mengi sitasikia mikono yenu imejaa damu. Mikono imejaa damu. Huyo aliyetoa mimba mwenyewe iliyoko kwenye tumbo lake, yule aliyempa ile mimba waliyeshirikiana kuitoa, yule mganga sijui ni daktari sijui ni nani aliyoitoa, ni damu wote. Ndio sababu dhambi kama hiyo unakuta Mungu hamhukumu mtendaji mmoja, nakosa nani amhukumu? Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Unakuta ni ushirikiano wa nchi, huyu ametoa, huyu ametoa, huyu amechangia hiki, amefanya hiki. Je, yule kile kiwanda kilichotengeneza madawa ya kutoa mimba kilikuwa salama chenyewe? Huwezi kumhukumu huyo ambaye tumbo okay, yeye ana hukumu kubwa. Yesu alimwambia Pilato, akasema yeye aliyenitoa kwako ana dhambi kubwa kuliko wewe. Pilato, wewe mwenyewe una dhambi kubwa. Lakini yule lile taifa la Waisraeli na wakuu wao na makuhani walionitoa na wale walioonekana wanasema damu yake iwe juu yetu na uzao wetu. Ndio sababu mpaka leo damu iko juu ya taifa la Israeli. Sio taifa la Mungu tena. Linakuwa taifa la Mungu pale ambapo yule aliyemwamini Yesu Kristo, hata kama ni Mwisraeli sio Mwisraeli, akimwamini Yesu ndiye anakuwa taifa la Mungu. Lakini lile kama taifa sio taifa tena la Mungu. Kwa sababu wanafanya wana mizinga, wanafanya mambo machafu. Ushoga uko pale Israel. Mji wa Tel Aviv, makao makuu ya ile nchi, ndiko ni miongoni mwa miji inayoongoza kwa ushoga duniani pamoja na San Francisco ya California Marekani. Lakini halikuwa somo langu hilo. Ngoja nirudi sasa pale tulipotokea. Mungu anakosa nani amhukumu dhambi kama hiyo? Unajua mfano ukisema uongo, dhambi ya kusema uongo, unakuta ni imetokea kwenye moyo wa mtu, ameitaja mwenyewe, Mungu anaweza kumhukumu. Huwezi kusikia kwamba dhambi ya waongo Mungu aliamua akawachoma moto kama Sodoma na Gomora alivyowachoma kwa dhambi ya ushoga. Haya matendo yanayotokana uzinzi wa sherati, ushoga, utoaji mimba. Sawa. Na sasa hivi kumeongezeka mambo ya uvaaji wa nguo za kike na za kiume zinavaliwa. Yaani unakuta duka moja lina nguo, lina viatu, unashindwa kujua kama ni vya kike au vya kiume. Yeyote anaweza kavaa. Mungu akasema akaumba mtu mke tena akawatofautisha na siku za kuwaumba. Baadaye akasema pana, ngoja tuongeze na mwingine. Aliwatofautisha, anasema mtu mume na mtu mke Mungu aliwaumba. Of course ngoja niongeze pointi nyingine, sisi nitakuja kufundisha wapi. Huwa naijua tu kichwani. Ngoja nisemee hapa. So, unajua unapokuwa unasoma, unapokuwa unahubiri sura kama hii, unaweza ukaongeza na vitu vingine ambavyo viko kwenye sura ya nje. Na ndiyo Biblia inavyofundishwa. Unasoma unalinganisha na vitu vingine. Ngoja nitafute nione kama nitaipata. Ni Mwanzo 5 5:2. Hebu hiki kitu unajua hujawahi kusikia. Ndio faida ya kuja kanisani na kujifunza neno la Mungu. Tukiwa tumetenga muda maalum kumsikiliza Mungu wetu. Amina.
Amen.
Mstari wa pili anasema hivi. Mwanzo 5 anasema hivi, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu aliwaumba, hajaumba kitu kimoja. Na mavazi yao yalikuwa hafanani. Anasema akawabariki akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Akawaita jina lao nani? Adamu. Leo hii hawa Mungu aliwaumba kama mtu mume na mke. Akasema zaeni mkaongezeke.
Baada ya anasema wameunganishwa wamekuwa mwili mmoja, akawapa jina moja. Leo hii aliwaambia jina lenu mtaitwa Eva.
Hapana.
Aliwaita jina lao nani?
Adamu
Adamu alikuwa mwanaume, alikuwa mwanamke?
alikuwa mwanaume.
Yes, leo hii mtu mke na mtu mume wanapo unganishwa na Mungu katika agano la Mungu, wakaja madhabahuni wakaunganishwa, wanatakiwa wapewe jina hili moja la mume. Ndio sababu Mungu hakuna kitu sio kukuta kwenye Biblia. Ah, leo hii jamani mimi kwa nini napoteza uhuru wa jina langu? Eva kwa nini hakumuuliza Mungu pale? Eva alikuwa na uwezo wa kula tunda na kuharibu, lakini hiki aliogopa kumuuliza Mungu. Mungu anasema sasa Eva angeuza anasema sasa baba mbona mimi jina langu limefutika? Wadada mlioko hapa wadogo, nataka muitwe majina ambapo mtakapoolewa. Muitwe akina Adamu kama utaolewa na Adamu. Mungu habahatishi mambo yake. Lakini leo hii ni vita vikubwa tu. Kwa nini Mungu hakusema kwamba ngoja tu ladies first, ngoja tulete haki kidogo kwa sababu huyu alikuwa ameumbwa wa kwanza. Ngoja sasa hii ya pili tumpe haki, tumwambie Eva. No. Anasema waitwa Adam. Mr. and Mrs. nani? Adam ndo jina lao. Okay. Unasema sasa ndio ulikuwa umepanga kuhubiri hapana. Imeingia tu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Anakuambia kitu ambacho kinastahili kwa wakati fulani. Kama itakuja kuhubiriwa siku nyingine tutaihubiri. Twende tena katika sasa nitajitahidi niende haraka kwa sababu kwa hiyo tunaona kwamba Mungu kwanza anasema nitakulinda, lakini nitakapokulinda wakati wa kuhubiri, uhubiri neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo ni upanga, ambalo linang'oa dhambi. Hem, tujiulize, duniani matendo yaliyoko duniani, matendo ya dhambi na matendo sio ya dhambi yapi ni mengi?
Ya dhambi.
Matendo ya dhambi ni mengi. Unaweza kusema sasa matendo ya dhambi ni mengi, una ushahidi gani? Kwa sababu mioyo ya mwanadamu imejaa tafakari ya dhambi. Tusome Yeremia 17:9 anasema hivi. Nitaenda haraka. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Ndani ya moyo dhambi ni picha ya ugonjwa. Moyo, ndani ya moyo kuna ugonjwa. Hakuna mashairi matamu mle. Mtu anakuambia nakupenda kwa sababu anataka wafanye uzinzi. Ule sio upendo ule. Anamwambia mimi si nakuota wewe, si ni nani wangu ni nani wangu. Lakini yale maneno yote kwenye picha ya Mungu ni uzinzi, ni ugonjwa wa kufisha, sio upendo. Unaweza kusema labda amepata. Of course Biblia imejaa kila kitu. Ngoja tusome hiyo nayo. Hata tusipomaliza sura yote, ikiwa ngumu tunaweza kuitunza mpaka wiki ijayo tukamalizia. Lakini ngoja tusome. Mlango wa 6 Mwanzo mstari ule wa 5 Biblia inasema hivi. Anasema hivi. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Huyu mtu ameshaanguka. Huyu mtu ni kama mimi na wewe kabla hatujampokea Yesu Kristo. Mawazo ya mwanadamu ni ugonjwa wa kufisha. Moyoni anawaza mambo mabaya. Ndicho anachosema Mungu aliyetuumba. Unaweza kusema sasa ni mawazo yako. Hapana, mimi sina mawazo haya. Hizi hoja nilikuwa sijui mpaka nilipokuja kusoma kwenye neno la Mungu. Na ni Mungu aliyetuumba. Ndiye Mungu anayetawala hii dunia. Japo Biblia inasema kwamba dunia hii ina Mungu wake, lakini mwenye mamlaka yote ya juu ni Mungu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tuendelee tena tulipokuwa kwenye Isaya 49, tukiwa tunaanza sasa kuelekea kukamilisha ile sura kwa sababu ina mambo mengi. Vitu kwa sababu msomaji alishatusomea mistari ile yote. Naomba kila mtu apite pale aisome aitafakari upya. Tupitie vile vitu vikubwa. Amina. Amen. Anasema Tuende mstari ule wa okay, ni mstari wa 5 umetajwa vibaya kwa makusudi, lakini sina muda wa kusahihisha. Ila hoja haijabadilika sana, isipokuwa unakuta kuna vitu kama nusu uongo nusu ukweli, lakini ngoja tubebe hivyo. Nitakuja kuhubiri siku fulani. Leo sita usahihisha kwa kutumia King James. Lakini anasema mstari wa okay, nimesoma wa 6 anasema naam asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu. Mungu anaongelea habari ya mtumishi. Unajua kwanza ni jina zuri sana. Mimi sio siri mtu akiniita mtumishi. Nalipenda sana. Mtumishi. Yaani ni jina ninalosikia raha sana. Mungu anasema ni mtumishi wangu. Sehemu nyingine anasema mtumwa. Paulo kwenye barua zake za kwenye Agano Jipya vitabu vyote vya Paulo vile. Kuanzia Warumi aliyoandika mwenyewe kwa mkono wake. Na of course na wasaidizi wake. Kina Luka. Mpaka kitabu cha Filemon kabla ya Waebrania. Biblia anasema Paulo. Ama ataongeza sema mtumishi au mtumwa au mteule, ni maneno yote mazuri. Kwa hiyo turudi pale. Anasema ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo nitakutuma uwe nuru ya mataifa upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Mungu anasema wokovu wa Mungu wa jina la Yesu Kristo lisiishie kwa Wakristo wa Tanzania ambao wanamwabudu kwa vinywa na moyoni yuko mbali sana nao. Liende mpaka mataifa ya Uchina, mpaka Uhindi. Wanakuambia wale watu wasio wao sio Wakristo. Anasema mpaka miisho ya dunia. Jukumu letu. Unasema sasa umeshafikisha kwenye miisho ya dunia? Hapana. Bado, lakini sichagui ninayempata kumpa injili na mpa injili, na ndicho unachofanya na wewe hapa. Haya maneno ya Mungu ni kweli na amina muda wote. Tunapoyasikia tuyabebe na tuyatii na kuheshimu na tumshukuru Mungu na tumombe Mungu ayatimize maneno yake. Amina. Hem tusome picha ya mtumishi wa Mungu hali yake inakuwaje. Mstari wa 7 anasema hivi: Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi yeye aliyedharauliwa. Alikuwa anaongelea habari za mtumishi wa Mungu. Anasema anakuwa anadharauliwa na wanadamu. Anadharauliwa na nani? Na wanadamu. Yeye anayechukiwa na taifa hili. Mhubiri wa kweli kimsingi anatakiwa achukiwe na taifa. Na sina maana kwamba taifa lote ni mpa, lakini maneno yake hayatawavutia vutia watu kute kwamba wanashare kwenye ma WhatsApp sijui na nini. Leo unasikia sijui kuna kabinti sijui kana mchepuko kijana kana kamchepuko na nini, acha nahubiri eti kahubiri dhambi. Kumbe yuko tu anawa entertain watu. Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mwanadamu asicheze na dhambi. Ndio upanga unaotakiwa kuwa kinywani. Mtu unaanza kuambia si kama mchepuko kako, huo ni upanga huo? Hapana. Hata siku moja. Huo sio upanga. Na watu wawe makini wa Kristo, Mkristo unayenisikiliza kuwa makini. Na injili za uongo zinapeleka watu katika hukumu ya milele. Tusikize neno la Mungu. Neno la Mungu wala hutataka kujiuliza kwamba hivi anasema kweli au anasema uongo. Kama ni kweli utaijua tu. Kweli utaijua. Kweli utaijua kwa sababu utasikia huyo mtu anayesema kweli anahubiri hivi kama huyu anavyohubiri. Hem tusome katika Mathayo. Mathayo 3. Tusikie utamjua kwamba huyu ni mhubiri wa kweli ukisikia anahubiri kama anavyohubiri Yohana Mbatizaji katika Mathayo 3, utamjua huyo ndo mhubiri wa kweli. Mstari wa 7 kwa mfano. Utajua kwamba huyu ni mhubiri wa kweli ukisikia anahubiri mistari kama anayohubiri Yohana Mbatizaji. Kwa sababu Yesu alisema Yohana Mbatizaji hakuna mtu mkuu kama Yohana Mbatizaji katika wote waliozaliwa na wanawake.
Kwa hiyo kwa injili yake Mungu aliithibitisha kabisa. Kwa hiyo alichokihubiri ndicho kipimo cha mahubiri ya mhubiri wa kweli. Anaposema hivi mstari wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Huyu anayeita watu wazao wa nyoka ni Yohana Mbatizaji, mtu mkuu kabisa, mwinjilisti mkuu kuliko wote kuwahi kutokea. Huyo utajua ni mhubiri wa kweli. Kwani watu wanaoenda kwenye injili za uongo na kupewa sijui unabii, sijui unakwenda kupewa passport ya kwenda Marekani, na huwa haitimii by the way. Nishalisema kwamba ni mahubiri ya uongo. Kama mahubiri yanayohubiriwa katika makanisa kwa mfano ya kirokole, na sasa hivi ina affect makanisa karibu yote ya baraka za uongo, basi warokole wangekuwa na hali nzuri, lakini ndio maskini kuliko wote. Nimesema. Atoke mlokole abishe. Utajua kwamba huyu anahubiri kweli kama atahubiri kama Yesu atakapo hubiri hivi. Tusome Mathayo 23 mstari wa 33 anaposema hivi, utajua ukisikia anahubiri kama hivyo ujue ni mhubiri wa kweli, anayehubiri kama Yesu. Yesu anasema hivi, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Ukisikia mtu hahubiri habari za jehanamu, ujue huyo ni nabii wa uongo. Anakuhubiria magari, majumba, afya nzuri, hasemi dhambi, hasemi chochote, vaa unavyotaka, kunywa mapombe, fanya kila kitu. Huyo anakupeleka kwenye hukumu ya milele. Ni bora ukae nyumbani ukapumzike. Uache kupoteza nauli yako na muda wako kwenda kusikiliza uongo. Yesu Kristo atukuzwe. Turudi katika kufunga. Kwa hiyo nikiri kwamba mlango wa 49 ulikuwa umebeba mambo mengi, kwa hiyo hatutauhubiri wote. Lakini mistari yote inayofuata yote karibu mpaka mwisho, Mungu ana, kwa mfano tusome mstari ule wa 14 kuonyesha tu kwamba hiyo mistari inayofuata mpaka mstari wa mwisho wa 29, najaribu kumaliza kufunga. Kuonyesha kwamba Mungu anasema nini? Anasema bali Sayuni. Sayuni ni picha ya watu wa Mungu, ngome ya Mungu, watu walioamini jina la Mungu. Mungu alikuwa ameita mlima Sayuni kama ndipo alipoweka jina lake. Anasema bali Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Watu wanafikiri kwamba labda ukiwa na Mungu kahubiri kweli yake Mungu anakuacha na kusahau. Hapana. Mungu anasema je, anauliza anasema je, mwanamke ana uwezo wa kusahau mtoto amnyonyeshaye yeye? Ule mstari ule wa 14. Anauliza wa 15 hicho anasema hivi, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata simhurumie mwana wa tumbo lake? Hata simba anakuwa mkali na watoto wake. Anatoa mfano wa mwanamke mwanadamu. Lakini hata wanyama na kuku, uje ujaribu kupita karibu na kuku na vifaranga vyake uone. Anaweza kukutoboa macho. Na mimi namuogopa. Wewe umuogope. Anasema sasa ninyi ni watoto wangu. Je, kama mama hawezi kasahau mtoto wake, mimi nitawasahauje? Yesu aliuliza, anauliza katika Injili. Anasema kwenye Mathayo 17, Mathayo 7. 7, Mathayo 7 anasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Anasema iwapo, anasema hata katika Luka. Anasema iwapo ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vilivyo vizuri, baba mtoto akimwomba baba, akimwomba mkate hawezi akampa jiwe. Je, si zaidi sana baba yenu wa mbinguni ambaye ni baba wa kweli? Sasa hapa anasema inaweza katokea mama kamsahau mtoto wake. Leo hii wapo anaweza kamchukua kamtupa chooni. Lakini tuliona kwenye injili zilizopita, of course kuna mambo mengi ya kusema. Kwa hiyo wakati mwingine najikuta ninachanganya mambo. Sio nachanganya kwa sababu siyajui, hapana, kwa sababu kweli ya Mungu ni nyingi, muda ni mdogo. Lakini anasema tuliona katika Zaburi ya 27, anasema hata baba yangu aliyenizaa. Kuna watoto wanatelekezwa, watoto waliotelekezwa ni wachache, ni wengi? Ah, ni wengi sana. Waliotupwa katika Katika majalala wengi sana.
Wengi.
Na Mungu anasema inawezekana mimi natoa mfano wa mama lakini mimi ni zaidi ya huyo. Nasema katika Zaburi ya 27 mstari wa 10 anasema baba na mama wanaweza kaniacha lakini Bwana atanikaribisha. Tumtegemee Mungu wetu pia. Kwa hiyo anasema usilalamike unapokuwa umebeba injili ya Mungu ya kweli ya upanga, anasema siwezi nikakuacha. Sehemu nyingine katika mistari anasema nimeandika jina lako katika vitanga. Hii mistari na makanisa yanapenda sana. Yanapoongelewa kulindwa na Mungu. Lakini Mungu analinda mtu mwenye injili ya upanga, halindi mtu mwenye injili ya uongo. Beba injili ya upanga ambayo ndio Yesu Kristo ameibeba. Ibebe hiyo halafu uone kama Mungu hajakulinda, akakutunza, akakuandika majina yako katika vitanga vya mikono yake ili kusudi akukumbuke kila siku. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo mstari kwa mfano tusome mistari mingine inayotia moyo, nisije nikaonekana kama nimehubiri vitu vikali mpaka mimi mwenyewe nikaogopa. Lakini hivi sio vikali, hapana. Yesu alikuwa anahubiri vikali sana. Yesu alikuwa anasema ole wako Farisayo mnafiki. Ole wako Farisayo mnafiki. Maana anasema umefanana na makaburi. Sijawahi sijafikia hapo kiwango hicho. Lakini ukiona kwamba tunahubiri chini ya kiwango cha Yesu, anasema ninalowaambia chini ya paa, nyinyi hubirini juu ya paa. Kama kuna watu niliwaita makaburi na ninyi semeni vile vile na zaidi. Ndicho anachomaanisha. Lakini tusome mstari wa 23 pale mwishoni. Mwishoni kabisa anapofungia sehemu ya mwisho ya mstari wa 23. Nawe utajua kuwa mimi ni Bwana, tena waningojeao hawatatahayarika. Naomba mpendo unayenisikiliza. Na wewe msikilizaji unayenisikiliza kwenye mtandao. Mtu anayemngojea Mungu kwa kweli na kwa haki. Sawa. Hata tahayarika, hataona aibu. Biblia imesema katika Yohana 6:37 anasema yeyote anayekuja kwangu. Hiyo alikuwa anaongelea kwa habari ya wokovu wa kwenda mbinguni. Lakini hata katika maisha ya kawaida ya mwilini Mungu anasema atawalinda watu wake. Anasema ndio sababu anasema kwa nini mnasema nimewaacha katika sura hii. Na amerudia sehemu na sehemu tofauti. Sawa. Kwa hiyo sura ya 49 Mungu anatutaka tu anasema tuwarejeze watu kutoka katika giza la dunia. Sehemu nyingine anasema ninyi katika Mathayo 5:13 na Mathayo 5:10 anasema ninyi ni nuru ya dunia, ninyi ni chumvi ya dunia. Dunia ni giza. Dunia ni giza kwa sababu dunia imeibeba dhambi. Dunia imeibeba hukumu. Nuru ya Yesu Kristo, injili ya Yesu Kristo ndiyo nini? Ndiyo nuru. Ndio anasema neno lako ni neno la Mungu ni nini? Anasema ni nuru, ni taa ya miguu yangu, ni nuru ya nini? Hem tufungie hapo. Hem tufungie hapo. Tusome katika Zaburi tukijua maana ya neno la Mungu. Zaburi ya 119 mstari maarufu sana wa Zaburi ya 119 tufungie pale ikusudi mstari ule wa 105 anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo neno la Mungu linamulika. Na kama linamulika, unaweza kumulika kwenye mwanga.
Hapana.
Ni kupoteza muda na watu watakuona mjinga. Linamulika kwenye giza. Na mwandishi kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu anasema neno la Mungu linatakiwa liwe ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Bila neno la Mungu anasema ninyi ni nuru ya dunia, ninyi ni chumvi ya dunia, mkaikoleze dunia. Tutaishi hapa. Tumshukuru Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa mlango wa 49. Umetuambia Mungu wa mbinguni kwamba tulibebe neno lako, tukawarejeze watu wako, tukawarudishe katika nuru yako mfalme ajabu kwa katika kuhubiri neno lako la kweli ambalo Mungu umelifananisha na upanga ulio na mishale iliyosuguliwa, na wewe Mungu umesema umeandika majina yetu tunaolibeba neno lako katika vitanga vya mikono yako. Hutatusahau wala hutatuacha. Na tunapokungojea mfalme ajabu hatutatahayarika. Mungu wa mbinguni, nakushukuru katika yote. Bariki kila mmoja aliyejihudhurisha hapa. Bariki msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza kutokea mbali. Ni Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru na kupokea. Amen.